Mambo vipi? Ni aje, ni aje? Si tuko vizuri, na leo ni siku nyingine kabisa baada ya uhuru, sisi tuko tumetulia hapa, na of course inabidi tudiscuss baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kwenye industry, na mnajua mambo ni mengi, muda ni mchache. Mashabiki wa Bongo Flava, mashabiki wa muziki wa Singeli, mashabiki wa hip hop wanajiuliza wasanii wao wako wapi? Mbona kama wamepoteza mvuto?
Shakuwa mengi.
Imekuwaje tena? Mbona mambo ni mengi sasa kwa sasa hivi, inakuwaje? Niko na mwanangu hapa
Mimi naitwa The Real Bryson
Billion.
Billion. Unaonaga siku zote na umchizi.
Acha basi, mimi sionekanage na wewe bwana, mimi naonekanaga na wewe wapi?
Sina lazima ya kujitambulisha sana. Si? Bas.
Basi.
Kwisha.
Ameisha.
Kwisha.
Vipi?
Amenikataa. Amenikataa kaka, tuwage wote.
Mimi kweli jamani, eti mimi huyu huyu huyu, labda atoe kofia.
Eh bana, hii sura ionage msituni.
Atoa kofia kabisa, labda ndo wewe.
Ah, ndo vivi.
Ndo wewe, au sio?
Yeah, ndo vivi.
Na ndugu yangu kabisa hapa, familia yangu,
Yeah, Major Smolda.
au sio?
Kama kawaida tupo hapa, nipo kijiweni hapa napiga stori mbili tatu na ndugu yangu hapa TZA Africa Now, kama unavyojua.
Yeah, inabidi tumwagike kweli kweli.
Yeah, mambo ni mengi kwa sababu mambo ni mengi sana.
Watu wanajiuliza wasanii wetu wako wapi, mbona kimya sana? Ni kama wamepoteza mvuto hivi. Mi nimeona comment za watu, za wadau, mashabiki pia. Ukipitia hata kwenye posti za wasanii huko kwenye mitandao ya kijamii, unaona namna ambavyo ni kama mashabiki kuna vitu vimewakera fulani hivi. Nadhani nini ambacho wasanii wamekutwa nacho na nini ambacho wafanye, ndugu zangu? Hebu tusaidiane.
Yaani wasanii hawaonekani. Oh, wasanii wamezua taharuki.
Ni taharuki.
Yani kwenye vichwa vya magazeti ni wasanii wazua
Taharuki.
Wazua taharuki
taharuki.
Ngoma zitoki.
wahaha.
Yani na ngoma zitembei pia.
Zinatoka na zitembei.
Hakuna kitu kinachoenda.
Yani kwamba vitu haviendi sasa.
Hakuna kitu kinachoenda.
Haviondoki kabisa.
Vitu havitembei kwenye YouTube, kwa vitu havitrend tena.
Lakini productions zinafanyika.
Production zinafanyika kama kawaida.
Siku zote unajua nakwambiaje? Kila mchuma janga unaona kwao.
Kula na
Umeelewa? Kwa wasanii wa Bongo wana cha kujifunza tena kikubwa sana. Na sio cha kujifunza tu, washajifunza, lakini wana kazi kubwa sana ya kujirebrand, yani kujirudisha kwenye ile fomu ya mtu alikuwa nayo.
kujirudisha.
Sijui umeelewa? Hicho ndo kimbembe, ndo maana umeona wasanii sasa hivi wamepoteana.
Na ndo kazi kubwa ambayo inabidi mtu ifanye.
Vurugu.
Yani kama mchezaji ulikuwa na kiwango kikubwa, alafu baadaye ukadrop, ukashuka kiwango sasa. Kutaka kurudisha ile fomu yako sasa.
Yeah, lakini of course, lakini bora mchezaji ujue kuna zile juhudi za mazoezi.
Utajiweka fitness, uwe na utimamu wa mwili, saikolojia yako iwe vizuri.
Nitafanya mazoezi nitakuwa fit. Yaani kushushwa, yani ushakuona mtu anashushwa hadhi. Hii hadhi kupandishwa unatumiaga sio mazoezi wala sio hadhi na vitu vingi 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 ndio brand ya msanii anavyoijenga. Haijengi kwa mwaka mmoja.
Sure.
Mfano Diamond amejenga brand yake takriban miaka 20 sasa hivi. Yupo kwenye muziki.
Ndio.
Toka kipindi cha
Umeelewa? The way zile comment ambazo anakutana nazo sasa hivi baada ya hizi vurugu na mambo mengi kutokea, kama kweli brand yake ikashuka hata kwa 1% kwa utafiti labda watu watakaofanya, ujue bado watakuwa na kazi ya kurudisha. Na kuna wengine kabisa design kama vile wasanii wamewasusa, mashabiki wamewasusa kabisa. Kuna baadhi ya wasanii Bongo sasa hivi yani mashabiki wamewasusa kabisa. Yani hao hawataki kuelewa kabisa. Mashabiki hawataki kabisa.
Hawataki kuelewa chochote.
Mimi kuna kitu kimoja ambacho nimekiona ambacho inabidi wasanii wajifunze sana na kimekuwa funzo kwao. Na 90% ya wasanii mpaka sasa hivi ninachokiongea kipo kwenye akili zao. Wasanii wa Bongo walikuwa wamesahau kitu kimoja, kwamba mafanikio ya kupata pesa na mali sio kitu kama yule shabiki yako.
Sure.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Tusizunguke vichaka. Nchi yetu iligawanyika, sio, umenielewa?
Njoo kwenye mbuyu.
Pakawa pana wananchi, umeshanielewa, eh? Na upande wa serikali ambapo palikutokea conflict, sio, umenielewa? Kwa hiyo wananchi ndio mashabiki, sio, umenielewa? Ndio crowd ya wasanii.
Mashabiki wenyewe. Sure.
Lakini wasanii walikuwa upande wa serikali from the beginning. Yani tunamuona Diamond anakuja na mnadi huyu na mnadi huyu na mnadi huyu, lakini yule yule katukera sisi. So kibinadamu ile hasira inaendaje? Itamuinclude msanii.
Unawajumuisha wote wawili.
Umeshanielewa? Kwa hiyo unaona huyu na huyu lao ni moja.
Mmoja.
Kama huyu alitakiwa kutusemea sisi, si ndio vioo vya jamii? Walitakiwa kutusemea sisi.
Sure.
Kwa nini wao hawakuwa upande wetu? So kuna kile kitu kinaitwa moyo ambao inabidi mtu aufungue, uwe tayari kumpokea mtu. Mshabiki anapewa kitu kidogo sana na msanii. Yaani msanii ana provide less sana kwa mshabiki wake, lakini mshabiki ana provide sana kwa msanii.
Sure.
Mimi naweka bando langu, nitaangalia kazi yako, nitakufollow, nitakuongezea hizo insight ambazo zitakupa matangazo na uambasada. Ushanielewa? Mimi na download ngoma zako, napiga kwenye crowd ya watu uwanjani, napiga nikiwa kwenye headphone kwenye simu yangu ndo ringtone. Mimi nakuja kwenye show yako nalipia, bro. Ushanielewa? Kwenye ngoma zako Audiomack umefunga sijui nini, nalipia platinum na nasikiliza nyimbo zako.
Ya bando langu, nyimbo zako.
Si umeelewa?
Kabisa.
So nakuja kupiga hesabu mchango wako wewe ni nini kwangu mimi kama mshabiki wako na mwananchi mwenzako.
Kwangu sasa.
Si umeshanielewa? Kwa hivyo kwa sasa hivi hakuna Mtanzania anamtaka msanii akae mbele yake aimbe.
Hakuna.
Msanii ni mmoja, ni Lukamba.
Basi.
Yaani kama msanii anaweza akatoka mbele za watu akaimba, ni Lukamba.
Basi.
Hakuna Mtanzania anahitaji burudani kutoka kwa msanii yoyote sasa hivi. Ndio maana mwanzoni Chance kasema mziki distribution yake Tanzania imekuwa chini. Hakuna mtu yuko tayari kuingia Audiomack akastream. Hakuna mtu yuko tayari kuingia Spotify akastream. Si umeelewa?
Sure.
Kutokana na kile ambacho, kwa hiyo lile jambo ambalo limetokea back in days limewa affect sio tu wasanii, sio tu mtaani, hadi wasanii na kazi zao. Truth be told, si tukiongea ukweli, saizi wasanii wengi wapo Tanzania.
Wengi sana.
Wengi wako nje ya mipaka Tanzania.
Wengi wameamba kibao, wamekimbia usalama wao na
Wamekimbia kwa nini? Kwa sababu wanahofia usalama wao. Umeshanielewa? Kitu kibaya sana, unahofiaje usalama kwa mtu ambaye ulikuwa unamwambia leo napiga hapa? Njoo na 2000, njoo na 2000 uingie.
nakusikiliza kwa chochote ambacho utamwambia.
Haya, leo wewe unakimbia, unamkimbia.
Anakuwa kama adui kweli?
Utarudi lini Tanzania?
Lakini wasanii wengi wametoka kwa ajili ya kwenda kufanya project zao. Sidhani kama wamekimbia.
Hapana.
Hapana.
Hapana. Hatujawahi
Hawajakimbia.
Lunya yuko wapi?
kuwa na wimbi kubwa.
Hapana.
Hatujawahi kuwa na wimbi kubwa.
Lunya nadhani atakuwa yuko South Africa huko anafanya project zake.
Hatujawahi kuwa na wimbi.
Shilole.
Alafu Lunya pia ni msanii ambaye yuko chini ya Sony Music.
Shilole yuko wapi?
Sony makao yao makuu yako kule South Africa.
Kwa hiyo wamemuita njoo, njoo.
Shilole yuko mbele Dubai.
Kwa hiyo
Watu wengi wameenda Dubai, wengi wameenda South.
anaenda naishi. Shilole ana pesa sana.
Hawapo.
Kwa sasa wapo.
Shilole yuko na pesa sana. Kwenda Dubai ni swala dogo.
Kwenda when?
Nyewe wenyewe mnajua kwenda Dubai sio gharama hivyo.
Kwa nini unaenda?
Shilole hawezi kushindwa kwenda Dubai. Huu ni mwezi wa vacation.
Hujanielewa. Hujanielewa. Tatizo
Huu ni mwezi wa vacation.
Kwa nini usiende before?
huyo ana dimbili.
Mwezi wa vacation huu,
Huyo ana dimbili huyo.
Anaelewa?
wasanii kwenda kutembea huko nje kwenye nchi za watu huko ni kawaida.
Anaelewa. Mimi niko na kitu kimoja kwa mimi
Wasanii wako na pesa.
Ngoja nimuulize swali moja.
kwa wasanii mimi niko na kitu kimoja.
Ngoja, samani. Samani kidogo.
Wasanii wako na pesa jamani.
Kwa sasa hivi kitu ambacho
Wewe unasema Shishi yuko vacation. Shishi amekutwa na janga kubwa sana.
Naelewa vizuri sana.
Hakuna mtu anaweza kuwa na ganti ya kwenda vacation.
Hapana.
Business yake imeharibika kama vile.
Nisikilize, kwa kilichotokea.
Bado haja invest tena.
Hapana.
Alafu eti umeenda vacation. Unajua maana ya vacation? Mapumziko, vacation anafanya mtu aliyefanikiwa.
Shilole hana Shishi Food ya Dar es Salaam tu. Ana Shishi Food ya Dodoma.
Usiseme hivyo. Kwa hiyo maana yake ile Dar es Salaam ikiharibika fresh.
umeona sasa.
Shilole anaingiza pesa pia kupitia digital platform zake.
Umeona sasa akili yake? Hapana.
Ndio.
Shilole kusema kwamba kukosa hela ya kwenda Dubai vacation kwa sasa hivi kwa sababu hajainvest sio sawa, sio sahihi, hapana.
Sijasema amekosa pesa, hujanielewa.
Shilole hawezi.
Saikolojia yake haizi kwenda vacation business.
Kwa nini sasa wakati inabidi aende vacation ili atengeneze mipango ikae sawa?
Twende kwenye uhalisia. Twende kwenye uhalisia. Shishi Food Dodoma, Shishi Food Dar es Salaam.
Mimi Shilole na support vacation yake.
Wewe hujafanya kazi pale. Sales zake wapi pana sales kubwa?
Hata aende Marekani sasa akale bata.
Mauzo makubwa yako wapi? Dar es Salaam na Dodoma.
Da. Da ndo.
Leo business yako
Unajua da kwa
Nani kakwambia?
imeharibika Dar es Salaam, eti uende vacation.
Nani kakwambia? Shishi Food Dodoma inauza bwana.
Shilole Shishi Food ya da ilikuwa
Wewe ulinganishe na Dar es Salaam.
Shishi Food ya Dodoma inauza.
kama vile headquarter fulani ya Shilole.
Wewe Shishi
Unaona bichwa lake hili hapa lina akili.
Umeelewa?
Food ya Dodoma inauza wewe.
Unaona umbichwa?
Tunafahamu, lakini Shishi Food ya da ya
Shishi Food ya Dodoma
Sasa
da Shilole
anauza sana.
unanihadisia, unatuhadisia.
ilikuwa kama vile headquarter fulani.
Anauza sana.
Shishi Food ya Dar es Salaam ndio headquarter.
Ilikuwa imeenda viral.
Ile ndio ya kwanza.
Watu walikuwa
Headquarter sio.
Ni kubwa kuliko ile, ni bora kuliko ile ya Dodoma.
da kuna watu baba, da kuna
Mimi Dodoma nimeifungua ile naijua.
Sikiliza, sikiliza.
watu kwa Shilole pale watu wanakuja wanakula pale.
Brother, Dodoma
Sikiliza, sikiliza.
Yaani ukitoka mtu anakaa, mwingine anakusubiri.
Shishi Food kwa sasa huduma ambayo
ile cycle ya watu wa Dodoma.
Kwa sasa
nisikilize.
Ile cycle ya watu wa Dodoma kwa Dar es Salaam pale Sinza.
Shishi
mara mbili.
Dodoma kuna mzunguko wa watu sana pale Shishi Food.
Hapana.
Wewe. Acha basi ujinga bwana.
Huwezi kufananisha na Dar.
Yaani huduma ambayo anaitoa Shishi Food pale hapa Dar es Salaam
Huwezi ukafananisha na Dar es Salaam. Huwezi
Wewe
ndo huduma ile ile
Dar es Salaam kuna wasanii,
unabishana.
inatolewa Shishi Food Dodoma.
kwanza analisha wasanii, si analisha wasanii wenyewe.
Ukaamua kubishana.
Bado wa mashabiki kwa dawe bwana, kuna watu bwana.
Kaamua kubishana. Ukaamua kubishana. Kwa sababu Dodoma of course atauzia viongozi.
Sio viongozi, raia, wananchi wa
Dodoma. Dodoma watu wana raia nani?
Umeona mimi nilikuwa na
kawaida.
Dodoma sio jiji la biashara.
bai chance bai.
Dodoma watu wanaishi, kila mtu ana kwake, anatoka nyumbani kwake, anarudi kwake, anakulaje kwa shishi?
Umeona?
Hapana, usiseme hivyo. Mimi nime experience hilo sana.
Mimi yote kwa yote, yote kwa yote.
Ume experience wapi?
Naenda sana Dodoma.
Bai, yani chance
Kwa sababu nyewe mmetoka Dar es Salaam, ndio maana
Shilole pia.
chance chance
mnakula Dodoma kwa Shishi Food.
Hapana, hapana.
chance
Shilole pia dada
Ah,
chance, nisikilize.
yangu yule.
wewe.
Chance bai.
Sikia.
Mimi yote kwa yote, mimi niko na
Wewe unajua Shishi Food ilipo?
Shishi Food Dodoma anauza sana.
Hapana, sio kama Dar es Salaam sasa.
Shishi Food ilipo ipo karibu na, yani tena iko sehemu nzuri kweli Shishi Food Dodoma.
yote kwa yote. Ndugu zangu, sio mtaki.
Dashisha atatusaidia, Dashisha atusaidia.
Shishi Food
Dashi
Dashisha atatusaidia.
iko Shishi Food Dodoma
yote kwa yote.
Ukweli sales za Dar es
inauza.
Umeona chance, yote kwa yote.
Salaam ni kubwa kuliko za Dodoma.
Hiyo siwezi kupinga kwa sababu ya population ya watu wa Dar es
Sawa, yote kwa
Sasa mbona unabisha?
Salaam.
yote. Sio unataka kubishana.
Nisikilize, nimekwambia anauza sana Dodoma pia.
Haya, sawa. Of course.
Na kuna, najua mauzo yanatofautiana, kuna siku Dodoma anauza sana kuliko Dar es Salaam.
Pia kalili neno pia anauza pia.
Yuko sawa kwenda Dubai.
Ila mimi yote kwa yote, yote kwa sikiza basi chance.
Shilole kama unaweza kwenda hata Marekani kufanya vacation, nenda.
Nenda kale basi.
You deserve.
Yote kwa yote.
Kuwekeza utakuja kuwekeza baadaye, huwezi kuwekeza sasa hivi.
Yote kwa yote ndugu zangu wasanii.
Mimi ningekuwa mfanya biashara, nimepata hasara.
Ndio.
Siwezi kwenda vacation.
Na ameshaanza kurekebisha Shishi Food Dar es Salaam muda si mrefu.
Yaani hasara kubwa ya business yangu kwenye sehemu ambayo ilikuwa inaniingizia kuliko sehemu nyingine. Siwezi kwenda vacation.
Vacation ni kitu kidogo, vacation sio ratiba ya kuharibu.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Yaani wewe kwenda outing na masuala ya kuwekeza ni vitu tofauti.
Miundombinu, kila kitu kimeharibika. Vacation ni mapumziko.
Yaani ushinde kwenda kurefresh akili kwa sababu ya kwenda kuwekeza.
Yaani una refresh vipi akili?
Pesa ya uwekezaji na pesa ya kurefresh ni tofauti na pesa ya uwekezaji.
Swala ni pesa.
Yaani swala ni pesa,
Swala ni akili. Swala ni
Kwa wasanii
hapana.
akili.
nini wafanye?
Akili, kwa nini watu wanaenda kurefresh?
Swala ni akili.
Why people are going to vacation?
Watu wanaenda vacation baada ya kumaliza mambo makubwa. Wanapumzika, either wameoana au mtu kamaliza, either ni ana holiday au amepiga dili kubwa, anaenda vacation kupumzika.
No, not real. Not real.
Huwezi kwenda vacation umepata hasara. Hakuna vacation ya hivyo.
Hapana. It happens.
Hiyo labda umeenda sober, so vacation.
Hapana. Matajiri wanapata hasara na wanaenda vacation.
Labda hajapata hasara.
Labda hajapata hasara, tuseme hivyo.
Eh? Ah, turudi pale pale.
Hajapata hasara, tuchukue hajapata hasara sio.
Na ndo
Wewe ukipoteza simu yako afu nikwambia twende ukapumzike beach,
Kwani kuvunjiwa pale ndo
wewe ulikuwa, ngoja kwanza.
unaonaje?
Wewe ulikuwa unasema unazungumzia namna ambavyo wasanii wamefeli.
kama una bima pale akalipwa. Anaweza kawa na bima pale amelipa.
Lakini wasanii walitambua makosa yao, walijua kwamba wamewakosea mashabiki na wakawaomba samahani. Wote wasanii wote wakubwa walitoka hadharani na wakaomba samahani.
Late.
Na hata kama wewe unasema ni late, lakini walikuja wakaomba samahani.
So
Yani walikuja kuomba samahani hata kama ni late, lakini walikuja kuomba samahani.
wote so
Waliowawakilisha kutoa kuomba samahani. Wewe ni msanii gani ambao hajaomba samahani, ambao unaona kabisa kuomba samahani?
Neo Mitego.
Wewe ndio unataka Nay wa Mitego aombe samahani.
Ah, ndio nakwambia sio wote wasanii.
Sio wote.
Nay wa Mitego hajaomba samahani. Na hana haja ya kuomba samahani.
Mwingine?
Afu samani.
Kumbe unajua ana haja ya kuomba samahani.
Afu unaiona samani.
Haya, mwingine?
Wapo wengi. Disaster.
Unaiona samani.
Disaster ushamuona anaomba samahani.
Samani ni neno tu.
Disaster.
Hivi wewe mwanangu umekula umeshiba, afu unaniomba samani mwenye njaa.
Wasanii wapo. Wasanii sasa hivi wanabidi watulie.
Yaani kwamba mimi niseme poa, inanitibu njaa yangu.
Hebu nikuulize kitu kimoja. Huyo msanii wewe ulitaka akusaidie kitu gani labda ambacho ulihisi?
Msanii ilibidi aiongelee jamii.
Aongelee mashabiki zake, wananchi ambao ndio mashabiki zake wanachopitia kwa sasa.
Aiongelee jamii. Yaani sisi, umeona sisi raia hatakiwi kufanya kazi ya kutafuta ustaa ili afikishe neno lake kwa jamii.
Kwani mashabiki si wanasema?
Sio, umeelewa? Raia wanafanya hivyo, ndio maana raia wengi wanajikuta wako matatizoni, wanavunja sheria. Umeshanielewa? Lakini wasanii walikuwa na hizo kazi, wanaweza kuinenea jamii.
Lakini wasanii walikuwa wanafuata sheria za nchi.
Wanafuata sheria za nchi.
Yani
Lakini walikuwa hawafanyi neno moja. Walikuwa hawalinki kaudi yao.
wasanii walikuwa wako sawa kabisa walichokuwa wanakifanya, kwa sababu wewe huwezi kukaa ndani kwako, yani huwezi kukaa nyumbani umeitiwa pesa sehemu ukaichukue uje kulisha familia yako ukaacha kwenda kuichukua.
Kwamba
No, huwezi kufanya hicho kitu.
hivi hauwezi kwenye
Huwezi kufanya hicho kitu. Msanii napigiwa simu, mimi ni Diamond Platnumz, inabidi niende nikachukue pesa sehemu Dodoma, niache kwenda kuchukua hela, nitoke hapa naenda.
Ila yote yote kwa yote, yote kwa yote. Yote kwa yote. Msanii, wasanii wanaojitambua.
Hapana, siwezi hapana, wasanii walikuwa wako sahihi sana.
Nisikize nikwambie, wasanii wengi sana wanaojitambua ambao tumeona hata mifano wasanii wa nje.
Walikuwa wako sahihi sana.
Siku zote waga wapo pamoja na mashabiki.
na mashabiki
Pia waga hawajihusishi moja kwa moja na masuala ya kisiasa.
na masuala ya kiserikali. Hiyo ni truth.
Haya ni matokeo mabaya baada ya wasanii wetu kuwa na zile tabia za kujihusisha na makundi ya siasa.
Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kushindwa kuiongelea jamii. Hilo ndio swala ambalo sisi tunalisema.
Umeelewa? Msanii una, yani hii ndio maana mziki wetu hata sisi unachelewa kwenda kwa sababu kuna siasa ndani yake.
Mimi naomba nikusaidie swali moja, nimuulize Chance.
So haya ni matokeo ambayo sasa hivi wanayapata wasanii baada ya wao muda mrefu kujiweka katika upande wa siasa.
Kujiweka upande mmoja. Kwa sababu moja, siasa ina pande nyingi
Umeelewa? Angalia wasanii ambao hawajihusishi na siasa.
wanavyoishi.
Hawana cha kusema chochote, mziki wao unaenda, wanaweza kufanya show sasa
Hawana haja ya kuomba msamaha.
Kama nani taja?
hivi, wakaandaa show
Kama ulivyosema Nay anaombaje msamaha Nay wa
Taja.
wakajaza.
Mitego?
Mfano Nay anaweza kaandaa show akajaza kwa
Anamuomba nani msamaha?
Haya, Nay hajihusishi na siasa.
sasa. Sawa? Nay hajihusishi na siasa upande wote.
Nyimbo zake zote hazihusiki na siasa.
Ushakumwona wapi?
Wewe lini bwana Chance, mbona unahoji vitu ambavyo unavijua bwana?
Lini ushakumwona akatunga nyimbo ya chama?
Nay lini ushamuona kaenda kufanya show CCM au Chadema au CUF?
Lini ulisikia? Au Chadema au ACT?
Umeelewa? Kuna hao wasanii ambao wapo hawajihusishi na siasa.
Na siasa.
Mimi na mfano Disaster.
Mwingine nani ukiachana na Nay?
Msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa rap. Sijui umeelewa?
Lukamba mwenyewe hajajihusisha na siasa kabisa,
Huyo hajihusishi na siasa aina yoyote. Na ndio msanii sasa hivi huenda akawa anasikilizwa sana. Sijui umeelewa? Jamaa ana kijiji chake yani.
ana kijiji chake.
Sijui umeelewa? Ana wafuasi wake ambao yeye siku zote waga anawatetea na maisha yake yanaenda. So haya ni matokeo mabaya ya wasanii wetu sisi kujihusisha na siasa.
Kujihusisha, kujiweka upande mmoja
Tunaweza wasanii wetu wasijihusishe na siasa na bado mziki wetu ukaenda.
ukawa bora
Na ndio maana mziki wetu unachelewa kwenda international kwa sababu ndani yake kuna siasa.
basi.
Sasa wewe yani uzuri kwamba Meneja Smoda amejichanganya, amekuja kwenye mada nyingine kabisa ambayo mada hata yani haikuwepo.
Ipi? Mada ipi?
Hiyo mada sio mpya.
Mada ya kwa nini eti
Mada ndio ile ile.
Wewe umeelekezwa, umepewa maelekezo.
Haya matokeo ni mabaya.
kwa nini eti muziki wetu unachelewa kwenda international kwa sababu muziki wetu ndani yake kuna siasa.
Ndani yake kuna siasa. Sure.
Hiyo hapana.
Ngoja nikwambie, ndio maana leo hii ukiangalia
Hiyo hapana. Hiyo hapana. Wasanii hawafanyi kazi, wasanii hawafanyi kazi zenye level ya international.
wasanii hawafanyi kazi level international,
Wasanii hawafanyi kazi zenye level ya international. Why we are always discussing of Diamond Platnumz?
siasa zimeingia ndani yake pia.
Oa, ngoja nikuulize, kazi ya international ikoje?
Wasanii wanajitahidi sana, ila siasa zipo nyingi
Unazungumza hapana.
Kazi ya international
sana.
Sio kweli,
ikoje ambayo
Siasa zipo nyingi sana.
siasa ipo kwenye yani siasa haijafelisha wasanii kwenda kimataifa.
wewe kazi gani haifanyiki international? Kazi gani Chance, mbona usikilizi, unapiga kelele?
Siasa haijafelisha wasanii kwenda kimataifa. Haya, nasikiliza sasa.
Nakuuliza swali moja. Umesema wasanii wafanye kazi zenye hadhi ya kwenda international, au sio? Hakuna, kwa hiyo hatujawahi kwenye industry yetu kutoa product yoyote ambayo inatakiwa kwenda international. Akati hapo hapo tuna BET nominees.
Toa na mfano kabisa. Toa na mfano kabisa.
Tuna BET nominees zimewahi kutokea hapa.
Ndio.
Tuna award moja kubwa hapa Tanzania kwa ya Rayvanny. Umeshanielewa?
Na tushafanya vizuri sana international.
Tumeshafanya vizuri sana. Nikiongelea 180 kuna moja collab kubwa sana imewahi kutokeaga Afrika.
Sure.
Alikuja Rakeli, alitoka Alikiba.
Alakele.
Alikiba ambaye mpaka sasa hivi tunamzungumzia ni moja ya icon wakubwa kwenye mziki wetu.
Kachukua MTV, alimpola Wizkid.
Bado anafanya vizuri. Anafanya MTV. Leo umeniambia Young Lunya, umeniambia Young Lunya anafanya yuko Sony.
Wizkid alirudisha tuzo.
Yuko wapi? South Africa. Tunamzungumzia Marioo ambaye kaenda wana sio, umeelewa?
Wana Music Sign.
Unataka kazi gani ambayo inatakiwa kwenda international?
Sio kwamba siasa ndo sababu. Ni miongoni mwa sababu.
Sasa ngoja kwanza.
Hebu elewa, ni miongoni mwa sababu.
Huyu anaongea kitu kingine. Effect ya siasa kwenye muziki kwenda international ndio kitu ambacho mimi nakataa. Wewe una discuss, wewe umediscuss ngoma ambazo za wasanii ambazo zimeenda.
Hiyo siasa ipo, kuna vichembechembe ambavyo vinakwamisha, vichembechembe.
Yaani umediscuss mafanikio ya baadhi ya wasanii ambao wamefanikiwa kimataifa.
Wewe umesema wasanii
Mimi
Vichembechembe vipo
hawafanyi.
nilichokataa,
vinakwamisha.
Usikasema wasanii hawafanyi international
Ngoja nikwambie
hapana, hoja nielewa.
project.
Wasanii wafanye ngoma za project za international ndio maana
kwa nini wewe
Baba, tuna Belea ambayo
hawaendi.
siasa, ngoja
imefanyika
Sasa
nikwambie, unalijua dude linaitwa, kuna ngoma bonge moja, ngoma inaitwa nani?
Marekani na huku. Hizo project za wapi?
Afande Teremsha Bunduki, unajua?
Naijua ndio.
Imefanyika wapi?
Bonge moja la ngoma.
Muulize imefanyika wapi? Muulize imefanyika wapi production yake?
Bonge moja la ngoma limefanyika nje na bonge moja la ngoma, by the way, ukisikiza production yake, lakini ile ngoja nikwambie, siasa inakuharibu.
Kwa hiyo ile ndio ngoma ambayo ulitaka iende international.
Ile nyimbo imefungiwa. So msanii, kumbuka hapo siasa imeingia ndani yake. Je, msanii yule kwenda hapo kwa namna moja au nyingine, siasa haijachangia muziki wake kukwama kwa sababu umefungia
Tayari project yake umeshaifelisha.
Ngoja kwanza na
ngoma haziendi.
Project yake umeifelisha.
ngoja sasa kwanza nikuulize kitu kimoja. Hiyo nyimbo uloitaja hiyo sijui ya Afande Teremsha Bunduki. Ilikuwa na hadhi ya kwenda international?
Huwezi jua kwa sababu huwezi jua,
Huwezi
Huwezi jua
huwezi
jua.
nini?
Huwezi jua ule mziki.
ukaitabiria hivyo.
Unahitaji muziki
Huwezi jua.
Kwani ngoja nikuulize.
Watu hawapendi
unauona.
Kwani Rayvanny anavyochukua tuzo alikuwa na nyimbo ameimba Kiingereza?
tu. Watu hawapendi tu, labda muziki ni mkubwa.
Ndio maana nimekataa affection ya siasa hapo.
Muziki ni
Rayvanny anachukua tuzo kaimba na
Siasa
mkubwa.
Niki wa Pili kipindi hicho, anaimba sijui
haihusiki.
Mtu kaimba po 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 mbona ushalala mapo
Sweet Mangi, anaimba vitu vya kawaida. Yuko huko.
Sasa nyinyi
po po po, imeenda international.
Burna Boy, Burna Boy, Burna Boy, Burna Boy
sasa hapo siasa inaingiaje?
Ndio nakwambia je, muziki huwezi ukaitabiri.
anachukua tuzo na nyimbo kaimba kikwao.
Unautabiri mziki.
Huwezi ukaitabiri kwamba unaweza,
Hapana, huwezi kuutabiri
Ah, mziki
huwezi
mziki.
unautabiri.
ukautabiri kwamba eti ngoma hii itakuwa hit.
Wewe unajua yeye? Wewe unajua yeye Burna Boy?
Mara chache sana.
Na ndio maana anafanya.
Mara chache sana.
Chance, unajua yeye Burna Boy?
Na ndio maana anafanya wasanii.
Simeelewa?
Unajua yeye Burna Boy?
Wasanii afanye ngoma zenye level ya international.
Eh?
Ngoma za level za international
Produce.
Ah.
zipo. Sisi siasa tulikuwa nakwambia inachangia chembe chembe, sio kwa asilimia 90 au asilimia 50 au asilimia 40, hapana.
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Hiyo ngoma ya yeye naijua.
Kama unaijua ile ngoma iliondoka sana international.
Ni asilimia chache sana siasa.
Alafu nikuulize swali moja.
Of course that's Burna Boy.
Wewe ulijua ingeenda international?
Nilijua kwa sababu ni it's Burna Boy. Yaani ni Burna Boy.
It's Burna Boy. Sasa Burna Boy inaondoka ile nyimbo ndio inamtoa Burna Boy.
That's Burna Boy.
Yaani ndio inamtambulisha Burna Boy.
Ndio nakwambia ni Burna Boy, ndio maana imeenda.
Sasa kwa nini Afande Teremsha Bunduki isiende?
Isiende.
Si kwani simetolewa, si ipo? Ukitafuta kwenye digital platform nyingine si unaipata.
Sasa iko bandi, iko bandi.
Iko bandi, iweze kasogea.
Iko bandi wapi Tanzania?
Iko ni miongoni siasa hapo imetumika sijui umeelewa?
Kwenye YouTube tu. Ukiingia Boomplay unaipata, ukiingia wapi unaipata.
Wasanii wanafungiwa nyimbo zao, sijui umeelewa?
Unaipata wapi?
Wasanii wanakamisha vitu kibao.
Kitu kikiwa bandi ukikuta unasikiliza
Kwa namna moja au nyingine, bora sasa hivi kitu ambacho kifanyike. Tutemane na masuala ya siasa, wasanii wa focus na muziki ili mambo mengine yaende.
kwenye Yani structure ya muziki.
Ngoja. Nyimbo ngapi ambazo zimefungiwa ambazo zilikuwa zina hadhi ya kwenda international kusikiliza?
Huko turudishe huko, sisi huko tushaondoka. Wewe uone utaona. Nisikize nikwambie kitu kimoja.
Wewe majimbo gani?
Wewe nikwambie kitu kimoja. Sisi tunavyotakiwa uhalisia wa industry tunavyotakiwa kuishi kwetu.
Mwanza Nyegezi.
Ilibidi Msanii awe na uwezo wa kuiongelea serikali.
hapo namtaja nani? Sikiliza.
Msanii awe na uwezo wa kuikosoa serikali kwenye muziki wake.
Bwana mimi nikuulize swali bwana.
Msanii awe na uwezo kuongelea chochote kwenye jamii. Tunavyoongelea Marekani ambayo ni moja ya nchi ambayo imepiga hatua kubwa sana kimuziki duniani. Donald Trump anaimbwa hadi matusi anatukanwa.
Hapana.
Na ngoma zinaingia.
Na ngoma afungiwi.
Hapana.
Donald Trump hapo hapo Marekani unakuta kuna
watu wanatukana.
Hapana, huwezi kumtukana kwenye nyimbo bwana. Huwezi kumtukana, huwezi.
Sasa nzima wabisha kila kitu.
Watu wanamtukana mjomba.
Mfano gani wa nyimbo? Watu watatujibu huko. Watu watatujibu. Mfano gani wa nyimbo ambao umesikia alitukana?
Wanatukana marais. Hebu dondosha comment.
Sema comment gani?
Mjomba anabisha tu.
Toa nyimbo, Toa nyimbo, taja nyimbo.
kubisha tu.
Yani freedom of speech.
Taja nyimbo.
Freedom of speech.
Freedom of speech ni tofauti na msanii kumtukana huyo mtu
unachana serikali na ngoma
Trump katukana sana na wasanii. Donald Trump katukanwa sana na wasanii sana.
Wewe.
Sasa wewe kama hujui,
taja nyimbo. Waambie wale kule kwa sababu unaongea hapo.
Unamwona bwana, industry yenyewe anaifuatilia juu juu tatizo.
Wewe unaifuatilia chini chini chini.
Sisi ilibidi tuwe na kitu kimoja kwenye Tanzania yetu. Tuwe tuna wasanii ambao wana entertain Tanzania nzima. Nikizungumzia Tanzania namzungumzia hadi mbunge. Unaelewa?
Yaani mbunge unamchaje kwenye muziki wa msanii?
Mbunge ni shabiki.
Ndio, na atabaki kwa shabiki.
Yule ni raia, ni shabiki. Umeshaelewa?
Achangii kwenye swala la yeye kwenda
Kausha basi, sijamaliza kuongea.
Malizia hapo nakuuliza swali.
Kama anamwimbia hadi mbunge, anamwimbia hadi rais, hadi waziri mkuu. Umeshaelewa? Maana yake wale ni mashabiki zake. Ukitoka kwa mashabiki wa mtaani ambao ni sisi wananchi, ukaenda kukaa na mashabiki wako tu ambao ni high level community, sisi tutaona umetutenga sisi. Si umeelewa? Mimi ninavyoichukulia muziki kuingia kwenye siasa, siuzungumzii kwamba ameingia kafanya show Chadema. Nachozungumzia ni kwamba sisi kama mashabiki, sisi tunaona kwamba okay, sisi umetuona sisi mashabiki wako, umefuata mashabiki wale ambao ni wabunge. Ndio umeona ndo mashabiki wako. Poa, wewe baki nao hao hao. Sisi tutabakia hivi hivi na wasanii wetu ambao sisi tutaona ni wasanii wetu. Sio kwamba hawatakiwi kunini. Ukija ukamsifu kwamba mimi namtaka mumchague huyu, wakati na huku pia kuna mshabiki wako. Sio, umeelewa? Kote wanakutegemea wewe na mashabiki na wenyewe wanaupande. Kwa hiyo unajikuta msanii unagawika. Ndio maana sasa hivi wasanii ni kama vile ukipishana na msanii kama umepishana na kibodaboda, tunamwangalia upumbavu nini aondoke zake.
Akalime chumvi.
Akalime chumvi.
Yaani ukipishana na Diamond pale upishana naye hivyo.
Tumalize nikuulize swali moja.
Huwezi kupishana na Diamond pale tunapishana naye kama umeona kiberiti. Huwezi kupishana hivyo na Nandy pale tu kama umeona kiberiti.
Hivi
Kama siara na msanii
2025. Hivi ngoma yako bora moja. Mimi naamini ukitaja hiyo ndio utakuwa msanii bora.
Msanii bora.
Yaani ngoma bora Bongo Flava. 2025 kwako wewe binafsi ya kwako unadai hii bora kwenye 2025.
Sisitike
Achana masuala siji ya kwanza ya tatu.
Bongo Flava.
Unajua umesikiza muziki sana.
Ushamzaba kasikia.
Kaa tulia niambie ngoma gani?
Hata usipotulia wewe sema.
Ile ngoma inaitwa Hataki Tena Vya Zamu. Unajua hiyo ngoma? Nauliza mapenzi tukasimuliana, ingawa bado tukacheka sana mimi na wewe.
Friend zone. Sasa hiyo friend zone afu ni recent kabisa. Inaitwa Friend Zone ya Harmonize hiyo na Ibra featuring Ibra.
Hiyo ndo ngoma yangu hivi.
Na imetoka baada ya wao kwa wametengana Konde.
Hivi. Si Bongo Flava?
Yeah.
Eh, hapo mwanangu.
Hiyo ndo ngoma Safi.
Eh.
Friend Zone Ibra na Konde Boy.
Wewe Chance. Kwako wewe ngoma gani kali ya mwaka?
2025? Eh bwana, 2025 hawezi amini ngoma zote zimeevaporate.
Sawa, ambao wewe kwako unaona kwangu mimi naipa ngoma bora.
Huwezi amini mwanangu bilioni nyimbo zote zimetoka kichwani.
Zote zimetoka.
Zote zimetoka kichwani. Yaani nachanganya nyimbo za 2023 huko 24 ndo zinakuja.
2025 nyimbo gani?
Wewe unaipenda Mazombi ya nani?
2025.
Ya Chino.
Ya Chino.
Kuna ngoma kibao, kuna ngoma inaitwa nani?
Chino naipenda hii nyimbo Mazombi, lakini sio nyimbo yangu bora ya mwaka.
Kuna ngoma inaitwa Una Mama Mina na Chino. Una kuna ngoma kibao.
Hapana.
Sasa nakukumbusha moja moja.
Hizo nazikubali lakini sio nyimbo zangu bora.
Project za Chibu.
Au ngoma ya Harmonize.
Simba mwaka huu.
Down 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 down.
Chibu, kuna Msumari, kuna wapi? Katoa ngoma kibao.
Sasa zote za mwezi wa 10. Zile za mwanzoni mwanzoni ametoa nyimbo
Zile kuna mapiano yake moja.
Kuna madown, kuna Kuna
Down down down.
Ah, okay.
Sasampa, Kuna nini lingine?
Sasampa. Chibu tupe nini tena Chibu?
Ana ngoma nyingi sana za mapiano katoa recent.
Kuna
Ah, ujue nitaka kutaja nyimbo gani ujue? Hii nyimbo sio ya Bongo Flava, sio ya Diamond per se.
Yeah.
Kamba.
Ni ile Down na Ciara ile.
Ah, okay.
Ile.
Ile
Ile project ile sawa.
So Down inaitwaje ile?
Low.
Low.
Ile Low ya Diamond na Ciara featuring Diamond Platnumz. Ile sasa ile sio ya Bongo Flava hapa.
Down low.
Inabidi nitaje ya hapa.
Kuna kichwani zote.
Ile Ciara.
Nimeruka, mimi nitaje project za Konde Boy.
Konde Boy.
Msanii wangu.
Konde Boy ana ngoma moja inaitwa,
Sasa mwaka huu 2025.
Kama hiyo Friend Zone na Ibra.
Friend Zone ya juzi tu. Tumesahau nyimbo za mwanzoni kwa mwaka.
Ndio. Sio 2024, hiyo 2025. Kuna hii ngoma yake hapa akatoa ile hapa na
Ana ngoma nyingi sana.
Konde Boy
Tokezi ili la kubenga kama la Marioo ili.
Ana ngoma nyingi, ana ngoma nyingi sana. Yaani sijui nikufungulia audio maki wote.
X kaitwa
Mshamala netuma na kutolea.
X. Wakulima nani kasema X wangu ana enjoy.
X ameitoa lini?
X mbona kama ya muda.
Unaona madude hayo?
Sio last year.
Hujui hilo dude? Mala numa na kutolea. Nenda wene wene I don't care. Moto moto ah, unijui. Hilo unijui?
Ngoja kwanza, unazidi kumpoteza.
Wote. Unazidi kupotea. Power basi hapo. Power wengine anazungumza sana.
Power ya Mbosso.
Mbosso, kuna Marioo ngoma yake inaitwa Marioo inaitwaje?
Na Power ya Mbosso naikubali lakini sio nyimbo yangu bora.
Hivi.
Tete.
Kuna Tete.
Marioo ana project nyingi sana akiwa ameshirikishwa, akiwa ameshirikishwa.
Ana Kid You Know nani albamu yake mule ndani mule kuna madude kibao mule.
Ah! I say nyimbo yangu bora ya mwaka 2025.
Ndio
Kiukweli
imekupotea.
nyimbo yangu bora ya mwaka 2025. Ningezikumbuka hizi project vizuri ningeweza kutaja.
Kwa kuna nyimbo ambao ukihitajia ukifikiria kusikiza muziki una pop up.
Nitajeni nyimbo tatu za Marioo. Achana na Tete. Nikitaka kusikiza muziki, unajua siku hizi nasikiliza sana old school.
Ngoma ina pop up kwenye akili yako.
Sikiliza sana nyimbo za zamani.
Eh bwana, huyu atatukumbusha. Kwa mashabiki, dondosha hapo tukumbushe.
Nasikiliza sana nyimbo za zamani, old school sana. Nyimbo yangu pendwa sana sasa hivi, nyimbo yangu pendwa sana ni ile nyimbo ya Professor J na Diamond Platnumz, Kipi
Wewe hujasema ngoma yako. Wewe hujasema ngoma yako pendwa.
Nani mimi?
Sijasikia.
Ya zamani sana, ya
Ehe.
Mimi ngoma yangu pendwa.
zamani sana.
Kipi Sijasikia.
Ya muda sana hiyo.
Ngoja niwatajie sasa nyimbo zangu ambazo mimi nazisikiliza sana.
Ngoma yangu ya mwaka huu 2025 ya Bongo Flava.
Sisi tumekwambia project ya 25. Usiweze kututajia ngoma zako.
Ya Bongo Flava.
Sema ulikuwa unaipenda ile ngoma ya Bien na Diamond.
Ya Bien Katamu.
Set a toast to my baby. Katamu kale.
Mimi ngoma yangu bora bwana ni ya Darasa na Mbosso.
Ipi?
Darasa na Mbosso.
Imeweka rehani roho yangu mimi.
Yangu mimi kwangu mimi ndo ngoma bora. So tumalize hivyo.
Ile hatari. Ile wewe ukisikiza ile unapagawa.
Bonge moja la ngoma, bonge moja la collab.
Na inaonekana shemeji ndo nyimbo yake anaipenda.
Hala.
Huyu ajui.
Maliza, maliza baba, maliza.
Sio sijui mimi nyimbo
Maliza
Ajui ngoma yake.
zangu, nyimbo za.
hapo hapo kwenye.